Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Alhamdulillah, kumekucha leo siku ya Ijumaa ya tarehe 9 ya Januari 2026. Tukiwa Dar es Salaam, nilipata safari ya kwanza, nilikwenda mkoa wa Singida, na ule mkoa wa Singida niliendea private zangu, lakini na fikra kichwani. Mmoja mwenye hikma anasema, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra.
Naam,
Mtu akiwa ana fikra basi huwa anapata ibra. Tulienda pale Singida na khususi, lakini tukaenda tukakutana na habaib, tukafanya dawa katika masajidi fulani na fulani. Na katika kwenda kule pia tukakutana na habibi hapa, Fadilat Sheikh Ramadhani Abdillahi Wawa.
alhamdulillah,
Kwa kweli alitupokea vizuri na tulifurahi sana. Nasi leo ni zamu yetu tumempokea Dar es Salaam.
mashallah.
Lakini zile hususia zetu zilikuwa hazijaisha, tukarudi kwa mara ya pili Singida. Wallahi tukazidi kukirimiwa zaidi. Sasa ya kwetu yameisha, lakini mashekha waliokuwepo pale rahimallahu ulamaina, Mwenyezi Mungu awarehemu, ape baraka na fanaka, wakatupa mwaliko mwingine. Kuna hafla ya maulidi inayokusanya watu karibia 10,000 na ziada, hadhara kubwa sana, na ni alama ya haki hiyo kutangaa.
Naam,
Sasa basi mwaliko huu nimeufurahia kwa sababu kwanza Singida ni ukweni, na katika safari yetu hii Tanga tunaendaga na msafara mkubwa, lakini waleo utakuwa mkubwa kimaanawia. Tutachukua tu gari kama tatu insha Allah, lakini ndani yake atakuwepo Sheikh Omar Muhia, Sheikh Hassan Shah, Sheikh Hassan Ngonyo, chuma cha Mkuranga, nami nikiwemo ndani natamani.
mashallah,
Na kwa kweli hafla hii itakuwa siku ya Jumapili, ikiwa leo ni tarehe 9, kesho Jumamosi insha Allah tutasafiri. Tutasafiri, alafu Jumapili tutakuwa kule insha Allah Singida. Kwanza tunaomba dua zenu, barakallahu fikum. Na nimepewa maudhui kwanza, nizungumzie izza na heshima ya Mtume kama hafla zinavyotaka, lakini asubuhi itaanza masala ya kongamano, na kongamano hili litajadili mambo ya mirath ambayo ni mitihani mikubwa katika society, ndio kiu ya watu wanahitaji fatwa, mustaftin ni wengi. Lakini nami nikaambiwa nizungumzie masala ya ndoa pamoja na masaili yake pamoja na fatawa zake. Nafikiri waliona upande huo ndo upande wangu, nami namuomba Allah kwa hisani yake aniwezeshe na watu wafaidike kutokana na mimi na hata nami nifaidike kutokamana na wao.
amin.
Kwa hiyo nafurahi na nina enjoy kwamba nataharik, naenda kwa ajili ya dawa. Na hata wengine wanasema, Shekhe wewe tunakuona uko busy sana mambo ya matibabu na nini, unaweza kwenda tena? Nikamwambia wallahi ingekuwa mambo na dharura za kawaida nisingeweza, lakini kwa sababu ni dharura ya dini nitakwenda. Na kama unadogesha, anasema mipango yote ni maulidi. Shekhe, lengo si maulidi pekee, yale maneno tutakaoenda kuwaelezea watu maalfu si jambo dogo. La an yahdiyaka Allahu rajulan, kama Mwenyezi Mungu atamuongoa mtu mmoja, sababu ni wewe, khairum, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu tena mwenye nundu ambaye anapendwa sana na Waarabu. Maneno haya Sayyidina Ali aliyakoti kupitia Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo kwa sababu ndimi za kusema tunazo, lazima niende inshallah, tufirisike, tutumie vyetu. Lakini kwa vijana wa kileo, sisi ni vijana tunakulia katika dini, Na Mwenyezi Mungu miguu ya kwenda, vipikipiki, vibaskeli, vigari vya mafua viwili vitatu tunavyo. Lazima tuipambe dini na ili tuwaoneshe vijana wenzetu kwamba huku kwenye dini ukosi.
Mashallah. Hakika.
Watu wameshazoea, wakisoma kidogo madrasa, anaacha madrasa anakimbilia kuimba taarabu kwamba atapata pesa. La, dini inatoa, na maneno haya niliyasema karibia miaka 10 iliyopita. Mbona sisi tupo ndani ya dini bwana? Watu wa alif b t th, na tunaishi katika nyumba mfano kama hizi, tunakuwa na hebu shekhe, twende tukaoneshe msafara ili wenzetu watoke kwenye ghafla wakimbilie kwenye dini.
Mashallah.
Twende tukaoneshe msafara kidogo ambao utatembea huko.
Mashallah.
Asanteni sana. Tutakuwa Singida, Mitunduruni, senta yetu itakuwa hoteli inaitwa Aqwa, sehemu za Jeneri.
Mashallah. Aqwa.
Umeona eh? Kwa kweli ukienda Singida, Sheikh Muhammad Abdullah, ukienda Singida utarajie kuku wale, maziwa, mayai.
Naam. Abdullah. Naam. Naam. Kuku Naam.
Kameramani iko nyuma ya kamera anacheka cheka tu, lakini safari hii nakubania uendi kula Sheikh. Sheikh Abdullah, unasemaje kwa kifupi kuambia Waislamu?
Naam.
Manake huyu akhi ni mkarimu sana, ni mwanazuoni mashallah, ana madrasa yake pale Albadawi, lakini leo katika Busatu tutampa nafasi aseme zaidi.
Naam.
Leo tumeamka naye kama kupata baraka zake, ili tuongozane naye katika hadhira kama hii, na hii ni kumuitikia habibi wetu Kadhi wa mkoa wa Singida, Shekhe Ramadhani Kaoja, pamoja na Shekhe
Naam. Naam. Mashallah. Ramadhani Kaoja. Naam. Shekhe Isa Ramadhani Simba, lakini na Shekhe Saidi Ramadhani Wawa.
naam, Sheikh Saidi Ramadhani Wawa.
Naam.
Hao ni vipenzi wetu, tumewapigia saluti, tutawaitikia, tunawapenda sana inshallah. Yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashallah, mashallah, mashallah.
Sheikh Kadhi ni mtu mkarimu sana, ni mtu taqii sana, ni mtu mwema, pamoja na Sheikh Saidi, pamoja na wewe.
Hakika. Mashallah, mashallah. Hakika kabisa. Hakika. Naam.
Tumekuoneni kwa yale macho yetu ya nyanya, ule wema wenu, lakini tungekuwa tuna macho ya kikubwa, nafikiri tungeona makubwa zaidi, lakini mko na siri ndani yake.
Naam. Mashallah. Naam.
Kwa hiyo nasi tuko tayari pamoja na ninyi inshallah.
Naam, naam. Mashallah, mashallah.
Basi twende tukaandae vile vidubwana kidogo.
Naam.